Yes, kiongozi.
Mambo vipi?
Kwema.
Fresh kama kawaida.
Safi. Uzi unauonaje safari hii?
Huu uzi unaweza ukaenda ukachukua mke yoyote unamtaka Uarabuni, Pemba, ukitaka uenda Dubai, unapewa mke bure.
Ndio.
Na huu uzi sio unapewa mke bure kama bure, bali kuonekana kwenye huu uzi ni uzi wa pesa. Tunamshukuru sana Vunja Bei Mkinga huyu kwa kazi moja nzuri ambayo anaifanya. Na wana Simba Sport Club tunamwamini na tuko naye bega kwa bega, hatuyumbishwi. Simba ni klabu makini, ina watu makini kama unavyoona hawa. Wewe watu wa Gaps hao. Hebu njoo mara moja bwana. Uonekane kidogo, nipo hapa. Nipo na mtu wa Gaps hapa.
Bwana,
Ukiona mambo yote mazuri, ukiona
tupo na moja kati
MC Kisoda hapa, mwenyekiti wa tawi la Kindo Kibaha mjini, lakini mtu mmoja makini sana, nipo naye hapa.
ndio Rabi.
Ukiona Rabi, ukisikia Rabi ndio huyu. Picha zote unazoziona, video zote, huyu ndio anatengeneza matukio yote ya Simba. Mungu akubariki sana, akuweke sana. Wewe na Ahmed Ally mnafanya kazi kubwa sana. Tunawaamini, tuko pamoja. Msiumbishwe. Nyinyi hamjafungiwa kama msukule unaolazimisha. Yaani mtu kashafungiwa analazimisha kwenda kwenye sherehe. Ile sherehe ni inahusisha TFF. Na yeye amefungiwa na TFF. Anasema kwamba mimi nimekuja tu kuwa MC. Mimi hapa MC Kisoda sijafungiwa, naruhusiwa kwenda kwenye tamasha. Umeelewa? Lakini yeye amefungiwa kwa sababu alikuwa ni afisa mhamasishaji. Na maafisa mhamasishaji umeambiwa usijihusishe na shughuli yoyote ambayo TFF wapo. Yanga da Africa ambao ndio hao vijana ambao sasa hivi ambao wanajitamba kwamba wao ni mabingwa, wale ni wanachama wanaliu, ni wanachama TFF. Kwa nini unasema leo mimi nimekuja tu hapa kuja kuongea kama MC? Kwa nini msitafute MC mwingine? Nugazi si upo? Nugazi si mwanachama wa Yanga? Nugazi si mtu wa Yanga? Kwa nini asiende kuwa MC? Pale Eli naambia Yanga imeshauzwa, na kama wanabisha niite mbwa, niko hapa. Niko hapa.
MC Kisoda, tutakuita kweli mbwa, lakini naomba utueleze uuzi wa safari hii.
Yanga imeshauzwa. Yeah.
Zimetoka jezi tatu, nyeupe na ile ambayo inaonekana kuwa na rangi ya blue.
Kama unazoziona.
Ipi hasa ambayo imekukosha kweli kweli?
Hamna jezi ambayo mimi nisema kwamba haijanikosha. Jezi zote zimenikosha. Ndio maana nimechukua, umeona niloivaa? Umeona hii? Umeona hii? Zote hizi ni jezi zangu, ni mali yangu ambayo naenda kuivaa kwa ajili ya siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 20 msimu huu wa 2022. Sawa bwana, lakini vile vile jezi nyingine naiweka ajili ya tarehe 13 ambayo naenda kumuumiza mtu pale, naenda kuliua jitu pale. Sawa sawa. Lakini jezi nyingine naiweka kwa sababu nataka niende nikatoe mahali sehemu, nataka nivae jezi hiyo kwa ajili ya kazi hiyo tu peke yake.
Basi MC Kisoda, mimi naomba nikutakie maandalizi mema shughuli zinazofuata, lakini naomba utueleze tarehe 13 upo tayari?
Yeah. Tarehe 13 mimi nipo tayari, na mimi niko tayari kuanzia sasa mpaka kesho tarehe 8 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 13. Na niwaambie kitu kimoja wana wa Simba, msibabaishwe na chochote. Tumeona mpira wa jana. Tumeona mpira jana, shughuli imeharibika. Shughuli imeharibiwa na watu ambao ni makini. Umeelewa? Wanaitwa Vipers. Wale ni watu hatari sana. Na jana nimemuona mdhamini mpya wanamuita mdhamini mpya wa SportPesa, Abbas Tarimba, ameshika tama, anasema nimepigwa bilioni 12 nimeenda kuwekeza sehemu feki. Lakini pia nimemuona engineer akiulizwa na Gharibu, hao huyu ndio Aziz Ki uliochukua hela zangu, unataka kunifilisi kwa sababu ya naliu ya kuja kuchukua utopolo kama huu? Hapa tumepigwa, hapa hakuna wachezaji. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana Simba Sport Club. Tunawaomba sana kesho siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 8 waje kwa wingi Simba. Tunaposema Simba zima TV njoo uwanjani, hatumaanishi kwamba sisi tuna shida na TV ya Azam. Hapana, watakao kuwepo watakuwa wa mikoani huko ambao hawawezi kufika, wao watawasha TV. Ila kama uko Dar es Salaam, uko Pwani, uko Morogoro, uko Chalinze, kwa nini uwashe TV wakati pale burudani ipo? Njoo pale upate burudani. Tutawaonesha namna gani ya kutambulisha wachezaji bora wakina Okwa. Lakini vile vile tutawaonesha ni namna gani ya viongozi ambao wanajipanga, management nzima ya Simba jinsi ilivyojipanga kwa ajili ya Simba Day. Na tuna wadhamini wetu wakubwa kama Mbet, namna gani walivyojipanga. Na vile vile tuna CRDB. CRDB juzi umeona tumeingia nao mzamini na milioni 25. Namna gani tutawaheshimu CRDB? CRDB jana hawajaheshimiwa. Jana wameweka pesa zao pale, maana wa bango, lakini hawajaheshimiwa. Lakini sisi tutaonesha jinsi gani. Namuomba Abdulrahman Kinana awasamehe. Wamemuita mwenyekiti wa watu, ameenda kutia makamu mwenyekiti wa watu, waenda kumtia aibu pale. Naomba sana waandishi wa habari, Ni watu muhimu sana, tunawathamini, tunawapenda sana. Msivurugwe wala msiumbishwe na watu. Kuna waandishi wa habari na wachambuzi ambao wanapewa senti senti. Acheni nyinyi mnapojitolea. Leo mpo hapa Vunja Bei, mmekuja kwa ajili ya kujitolea kuhakikisha kwamba mnaitangaza Simba, mnamtangaza Vunja Bei, mnamtangaza mdhamini mpya. Sisi tunawaheshimu. Sisi hatuwezi kuwaita waandishi wa habari takataka. Huyo anawaita waandishi wa habari takataka, bila waandishi wa habari yeye asingekuwa pale alipo. Umeelewa? Bila yeye waandishi wa habari asingekuwa pale alipo. Karibuni sana waandishi wa habari. Kama mnavyoona mheshimiwa na Vunja Bei. Waandishi wa habari ndio watu wa kwanza kufika hapa Vunja Bei. Waheshimiwa waliokuwa na vitambulisho, wasiokuwa na vitambulisho. Lakini vile vile waandishi wa habari ndio watu wa kwanza ambao tutawaingiza kesho kutwa. Kesho Jumatatu tutawaingiza pale kwenye uwanja. Tutawaingiza kwa spidi kubwa na hali ya nzuri ambayo mtajivunia kuwa na sisi wana Simba. Simba nguvu moja.